Utofauti wa Agano la Kale na Agano Jipya uko ni kwenye msalaba. Msalaba ndio unaotofautisha Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwangalia Kristo ili kujijua sisi Yesu alifanya nini kwa ajili yetu, na ili kusudi tuendelee kukua na kunufaika na kile alichokifanya pale msalabani. Mind you, kumbuka, kama Yesu hakufa kwa ajili yake, yeye ni mtakatifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye haki, yeye ni hana dhambi kwake, yeye ni Mungu na hamna chochote kinachomfanya yeye awe Mungu, lakini he is God by himself. Lakini ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi na wewe tupate wokovu. 1:23 ya Mathayo anazungumza alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuweza kutukomboa. Maana yake anasema nao utamwita jina lake Yesu, maana atawakomboa wanadamu na dhambi zao. Ukisoma kwenye Wakolosai 1:26 anazungumza akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kutuketisha. Kwa hiyo mimi, wewe kama mwamini umehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuketishwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Waefeso anazungumza mzidi kuwa hodari, mzidi kuwa hodari, mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kwa hiyo uhodari na ushindi unatokana katika Kristo. Na Yesu, Paulo anazungumza kwa habari ya Injili, anasema nasionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo tunapomzungumza Kristo tunazungumza ukombozi. Tunapomzungumza Kristo tunazungumza msamaha wa dhambi. Tunapozungumza Kristo tunazungumza ushindi tulio nao, uhodari kwa yeye, kwa kufa na kuzikwa na kufufuka. Alipofufuka ndio usalama wetu ulipotokea, tulifufuka pamoja naye na akatangaza uzima na ushindi kwetu. Sasa leo ninatamani tujifunze kwa habari ya jambo moja la msingi sana, kwa habari ya mamlaka aliyonayo muamini katika Kristo. Mamlaka aliyonayo muamini katika Kristo. Na hili ni somo ambalo tutaweza kwenda nalo, lakini kabisa kwa moyo wangu wote natamani nikukaribishe. Unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kusubscribe na kubonyeza hiko kitufe cha kengele hapo ili kusudi uwe wa kwanza kwa ajili ya kuweza kupokea haya mafundisho punde atakapokuwa yamewekwa hewani. Ni mimi Amani Raymond Mwakasege nikukaribishe. Sasa leo ninatamani kukuzungumzisha kwa habari ya jambo moja. Ukisoma Mwanzo 1:26 unaona Mungu anamfanya mtu kwa sura na mfano wake, lakini unaona neno linalofuata baada ya pale anasema wakatawale. Neno kutawala ni neno la kimamlaka. Na unaona Mungu anasema wakatawale, hakusema wakatawale watu, wanyama, I mean watu, lakini anazungumza we were made to control. I mean, tuliumbwa kwa ajili ya kuweza kucontrol circumstances, hali, nyakati hizi tuliumbwa kwa ajili ya kuweza kuzitawala. Vyote vilivyoko ulimwenguni, Mungu alikuamini wewe unayemwamini kwamba unaweza ukawa mtawala. Na hiki ndicho shetani alichoweza kukifanya kwa kupitia dhambi, kwa kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na wote wakapoteza utukufu, ile mamlaka ikapotea. Ndio maana Yesu akasema, Mungu akasema, huyo mwanamke will crush your head, maana yake atakiponda kichwa. Kichwa ni kama ishara ya mamlaka ambayo sasa Kristo kwa kufa kwake anairejesha kwa muamini. Ndio maana anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mara pengine anasema nimewapa ufunguo. Ufunguo ni ishara ya mamlaka ambayo muamini anayo. Sasa mbinguni na duniani, maana yake mbingu itarespond kufuatana na kitu ambacho wewe utakuwa umekidirect. Narudia tena, mbingu anavyosema nimewapa funguo, utakafunga duniani na mbinguni kimefungwa. Kwa lugha nyingine, chochote utakachokiamuru hapa duniani mbinguni kinakuwa hiko. Sio mbingu kinakuamulia, ila wewe unaamua kupitia Kristo Yesu. Ndio maana Yesu akasema hamtaomba neno, mtaomba neno lolote kwa jina langu. Alikupa jina kwa sababu hilo ndilo linalokutambulisha kwa kuamini kile alichokifanya. Kwa hiyo unayo mamlaka. Aliyemwamini Kristo anayo mamlaka katika Kristo. Sasa leo ninatamani tuweze kuzungumza kwa habari ya mamlaka alionayo muamini, na tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha Marko 11 mstari wa 14. Tutaanzia hapo. Marko 11 mstari wa 14 anasema hivi. Marko 11:14 anasema ila Yesu alipoona alichukizwa sana.
Kumradhi, tutasoma Marko 11:23, ambapo tusome mstari wa 23, 11:23 anasema 11:23, Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, mlima huu ng'oka ukajikite kilindini, mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa ya kwake. Unaona, anasema akauambia mlima huu ng'oka, ng'oka ukajikite kilindini, anasema yatakuwa kama asipoona shaka. Hebu turudi 11:14 pale, anasema hivi, akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Huu ni wakati ambao Yesu anapita, akawa anasikia njaa, lakini akawa anatamani kupata matunda kwenye mti, lakini kwa bahati mbaya haukuwa ni msimu wa matunda. Na kama haukuwa msimu wa matunda, akakosa matunda. Lakini kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anatamani wanafunzi wajifunze. Yesu anawaambia mlima, anauambia mti kwamba specific, kwamba mti hautaleta. Ukisoma hapo 14 anauzungumza vizuri, anasema, anawaambia, akajibu akawaambia akaambia tangu leo hata milele mtu asile matunda. Kwa hiyo Yesu anawaambia mti kwamba tangu leo mtu asile matunda kwenye mti huo. Kwa lugha nyingine, Mungu Yesu hakutaka kuzunguka zunguka, lakini akaupoint ule mti kwamba tatizo wewe ni mti, kwa hiyo mti wewe. Hata hakuanza kulaumu, akaenda direct akaupoint tatizo liko wapi. Ni tofauti sana na hiki kizazi ambacho tuko nacho sasa na waamini, hasa usipojua wewe ni nani katika Kristo na ni nini uko nacho katika Kristo. Unakuta mtu anaanza kuelezea tatizo, anaeleza tatizo, anaelezea matatizo ya kwake. Ukimkuta mwamini anaomba, unaweza ukashangaa kwa sababu anaanza kuelezea tatizo badala ya kupoint. Yesu alipotaka kuzungumza kwa habari ya ule mti, kwa sababu ya ule mti akaanza kuzungumza na mti kwamba wewe mti, hamtu hata kula tunda kwenye mti huu. Sasa unakuta mtu, embu bwana, embu zungumza bwana, una shida gani? Au mtu anaanza kuomba kwa Mungu, anaanza, Mungu unajua ili tatizo limekaa kwangu muda mrefu, nimeenda hapa kwa madaktari wamene. Hapo bado hujaanza kuzungumza, hapo unaelezea tatizo. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi, anawaambia unaweza, tumesoma pale kwenye Matthew, anasema utauambia mlima huu ng'oka ukajikite kilindini. Mlima huu ng'oka, ng'oka, mlima ng'oka, direct kwenye mti. Ana pointi tatizo. Hakuanza hajazungumza, anza kuzunguka uzuri wa mlima kwamba mlima au ubaya wa mlima. Ni sawa na watu ukimkuta kijana anaanza kueleza, sina kazi, nimezunguka hapa na pale, bwana huoni bwana. No, bado hujaanza kutatua tatizo. Ili tatizo uweze kulitatua, ujijue wewe ni nani kama mwamini, nini uko nacho kama mwamini. Alafu kutokea hapo sasa unaanza kutembea. Hutaanza kuzungumza kwa habari ya tatizo umekaa nalo kwa muda gani, hutaanza kuzungumza kwa habari ya tatizo limekutesa kwa kiwango gani, lakini utaanza direct kuliambia tatizo kwamba litoke. Yesu anawaambia ukiwa na imani, usipokuwa na shaka moyoni mwako. Imani yetu iko katika wapi? Kama yeye alivyoshinda mauti, ndivyo ambavyo na sisi tunaweza kushinda. Paulo anasema tulikufa pamoja naye tukafufuka pamoja naye, na ile nguvu iliyomfufua wewe Kristo katika wafu iko ndani yetu. Maana yake tunayo mamlaka. Na Yesu anasema, kama Paulo anasema, kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo humu ulimwenguni. Kama ambavyo Mungu ana mamlaka, ndivyo ambavyo mimi na wewe pia tuna mamlaka. Sasa kama ukisoma kwenye Mathayo 17:20 anasema hivi, Mathayo 17:20, hebu tulipitie hiyo Mathayo 17:20. Mathayo 17:20 anasema hivi, 17:20 anasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, mlima huu ng'oka. Hakusema zunguka, specific.
Unajua tatizo ni nini? Tatizo ni ndoa. Sema na tatizo la ndoa. Tatizo ni nini? Tatizo ni kansa. Usianze kuzunguka, Mungu nimezunguka, nimeenda huku, nimeenda kule. Unaanza kuelezea tatizo. No, hapo hutatatua tatizo. Anawaambia uambie mlima huu ng'oka. Specific. Nenda direct, uambie mlima huu ng'oka, ukajikita kilindini. Mlima huu ng'oka. Ukiwa na punje ya haradali, tunaamini katika Kristo. Yeye aliyemfufua wafu ndiye ataweza. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa ni kwamba Yesu anaonyesha uhakika, anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Sijui kama unaelewa kwamba yote unayoyataka yanawezekana ukiamini. Manake you have to exercise. Moja kati ya step ya kwanza ku exercise your authority inaanza kwa kujua nini Yesu amefanya kwa ajili yako. Na ukishajua sasa, Yesu hakuanza kuzungumza habari ya mti, Yesu hakuanza kuzungumza kwa habari ya tatizo lilivyo, hakuanza kuzungumza kwamba Bwana unajua nimezunguka, nimetembea, jua kali, nimekosa chakula, njaa inauma. Akasema wewe mti, kwako hautatoka matunda. Yesu anawaambia wanafunzi, ukiwa na imani hata punje ya haradali, utawaambia mlima specific ng'oka ukajikita kilindini. You show the direction kwamba Bwana, ni kweli sina kazi, ni kweli tatizo ni uchumi. Kama tatizo ni uchumi, usianze kulalaumu kwamba nimezunguka huku na kule, hapa na pale, hapa nimefanya hiki na kile. No, specific, go direct to the point. Liambie tatizo, zungumza na tatizo kwamba hili ndio tatizo, wewe tatizo ng'oka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaweza kujua Yesu anazungumza, okay, sasa Yesu anajaribu kuonyesha uhakika kwamba ukitendea haki mamlaka ulio nayo ndani yake utaweza kufanya mambo yote yanawezekana. Unaweza kuambia mlima huu ng'oka, ukajitupe kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona mahala tulipewa mamlaka, mahala pengine, okay, Mungu tuliposoma kwenye ile Mwanzo 1:26, Mungu alitupa mamlaka, kutupa mamlaka juu ya vitu. Mungu alitupa mamlaka juu ya hali. Kama kwenye hali, kama kwenye maisha yako kuna hali hupendezewi nayo, kama kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo unakutana navyo hupendezewi, Mungu amekupa mamlaka kwa hilo. Mungu alitupa mamlaka kuweza kucontrol afya. Mungu alitupa mamlaka kuweza kucontrol situation. Mungu alitupa mamlaka kuweza kucontrol circumstances, hali ambayo unapitia. Kama hupendezewi, una nafasi ya kuweza kuibadilisha, una nafasi ya kuweza kudirect, una nafasi ya kuweza kuonyesha kile unachokitamani. Yote yanawezekana katika yeye aaminie. Yote yanawezekana katika yeye aaminie. Kwa hiyo usikae kama mtu aliyekosa tumaini, usikae kama mtu aliyekosa msaada. Msaada tunao katika Kristo Yesu, na Kristo Yesu anadhihirika katika sisi. Kama umemwamini, yote yanawezekana. Na mimi ninao ujasiri wa kuweza kukuambia yote yanawezekana. Sasa Yesu hasemi uongo. Alivyosema utauambia mlima huu ng'oka, inawezekana ukauambia mlima lakini bado ukaona hali ni ile ile. Ukasema kansa ikauke, lakini ukaona bado kansa ipo. No, hakusema uambie mlima alafu ukae uanze kuangalia unavyotoweka. No, akasema utakapouambia mlima utang'oka. Utakapouambia, usikuwe na shaka moyoni mwako, mlima utang'oka. Aise, imani sio tukio la majaribio. Imani ni uhakika kwamba Kristo kama alikufa akafufuka, manake ninayaweza.